لا حول ولا قوة إلا بالله هو الرب الأعلى.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah alqaim bihuquqillahi ma dhaqat illa wa farajaha Allah. Amma ba'du, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chako pendwa Ahamiyatu Dua, kipindi cha umuhimu wa dua, kipindi ambacho tumekuwa tukieleza asrari alquran wa asmaillahi alhusna, siri mbalimbali za Qur'ani na majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falillahi alhamdu. Katika kipindi chetu cha leo, miongoni mwa faida tutakazozungumza, awwalul jumaa fi shahri Ramadhan, Ijumaa ya kwanza kabisa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, iqra hadhihi surati sharifati almubaraka bihadha aladad, isome sura hii tukufu, tena uisome katika idadi maalum, kwa idadi tutakayoelekeza. Utakapoisoma sura hii itakusaidia kwa lile utakaloliomba. Allah subhanahu wa ta'ala atakukidhia mahitaji yako. Sura hii ina faida nyingi mno. Ikiwa utakusudia kusoma kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu riziki, itakufungua iwe katika biashara yako au mahala kwingine popote. Sura hii ikiwa una maadui, kuna watu wanakuchukia, kuna watu wanakufanyia ubaya, ukiisoma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa ushindi dhidi ya watu wanaokuchukia, watu wanaokufanyia ubaya, watu wanaokuroga na kadhalika. Lakini sura hii kama utakuwa na haja yoyote, utakapoisoma na ukamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakupa sahali katika lile jambo ambalo unaloliomba katika muda utakaokaa kitako. Ndugu yangu katika imani, tutakuelekeza kimukhtasar, kipande baada ya kipande, na leo tutaanza na jilbu riziki. Kama unataka wepesi, Mwenyezi Mungu akuvutie wateja katika mahala pa biashara, mahala unapopatia riziki, unataka wepesi wa kuipata riziki, kwa rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, isikupite aljumaa ya mwanzo katika mwezi wa Ramadhan. Na haya utayafanya ndani ya muda ambao hautafikia magharibi kwa saa moja. Yani isome hii dua kwa utaratibu tutakaoelekeza, uisome hii sura kabla ya salatul magharibi, kabla ya saa moja. Maana yake kama tunaswali saa 12 na dakika 47, saa 11 na dakika 47 umekaa kitako unafanya dua hii. Ndugu yangu katika imani, hii sura ina mambo makubwa. Sura yenyewe ni fupi mno, lakini mambo yake ni makubwa mno. Allahu akbar. Ni sura ambayo ndani yake kuna aya tatu tu, lakini hizo aya tatu zimefungwa katika maneno takriban 10. Ndani ya maneno 10 kuna herufi 42. Kuna siri kubwa ya ajabu ambayo ukiitumia katika kuifanyia kazi itakuonyesha mambo makubwa mno. Ndugu yangu katika imani, namna ya kusoma sura hii, la kwanza kabisa utaswali rakaa mbili. Rakaa mbili hizi baada ya surati al-Fatiha utasoma hii sura kwa idadi ya witri. Tukisema idadi ya witri tunakusudia idadi isiyogawanyika. Inaweza ikawa moja au tatu au tano au saba. Kwa upokezi niliopokea mie na kupatia wewe, isome sura hiyo katika raka ya kwanza mara saba, na katika raka ya pili baada ya surati al-Fatiha isome sura hiyo mara saba. Baada ya salamu yamina wa yasara, baada ya kutoa salamu kulia na kushoto, kaa kitako, fanya yafuatayo. Jambo la kwanza, mswalie Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam mara 100, na swala utakayoisoma ni swalatu Ibrahim, inawafikiana na surati al-Kauthar, kwani sura za Qur'an huwafikiana na baadhi ya mambo kama vile as-salatu ala nabi, kama vile istighfar, kama vile tahlil, kama vile tahmid, lakini yatakauelekezwe, manake sura katika usomaji wa dua zina khawas, zina namna zake. Kuna vionjo ambavyo vinavyofungamana na sura munasaba au aya munasaba, vina vionjo vyake vinavyonasibiana navyo. Vinaweza ikawa ni istighfar, inaweza ikawa ni tahlil, inaweza ikawa ni tahmid, au ikawa as-salatu ala nabi. Kwa hivyo sura hii tutakayoelekeza leo Inaafikiana na salatu ala nabi. Na kwa nini isiwafikiane na salatu ala nabi wakati iliposhuka sura yenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tabasama dhahika, alitabasam akafurahi, akawa anacheka kwa yale ambayo yaliyoshuka katika sura hii. Sura imetanguliwa na bishara ya mambo ambayo amepewa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu yangu katika imani, ni sura gani utakayoisoma katika Ijumaa ya kwanza kabla ya kuingia magharibi kwa saa moja? Ni sura gani ambayo utakayoisoma kwa haja ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akukunjulie milango ya riziki? Na tutaelekeza mwisho wa kuisoma hiyo sura utasoma dua gani? Ndugu yangu katika imani, baada ya salamu utakapomswalia Mtume mara 100, kitakachofata utaisoma hii sura mara 100. Baada ya kuisoma hii sura mara 100, utakwenda utasoma dua fupi sana, utasema Allahumma rzuqni rizqan halalan tayyiba mubarakan fihi. Ewe Mola Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, urzuqni rizqan wasi'a, nipe riziki mimi mja wako, riziki yenye wasaa, riziki yenye kutosheleza, halalan tayyiba, iliyokuwa halali na nzuri, mubarakan fihi, ambayo ndani yake kuna baraka. Allah Subhanahu wa Ta'ala utakapomuomba katika namna hii, Allah Subhanahu wa Ta'ala utakapomlilia katika namna hii, atakusaidia kukupatia riziki kwa wepesi na atakupatia riziki iliyokuwa pana. Bila shaka unatamani kuifahamu sura hiyo ni sura gani? Ni Surati Al-Kauthar. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameanza kwa bishara ifuatayo baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah anasema inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Sadaqallahu al-azim. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna a'tainaka al-kauthar, anatumia ta'dhimu nafsi, lugha ya kujitukuza. Hakika sisi tumekupa Muhammad kheri nyingi. Na wanasema mufassirina wa Qur'an, Al-Kauthar ni mto katika mito iliyoko peponi. Inna a'tainaka al-kauthar, hakika Muhammad tumekupa kheri nyingi. Faswali li rabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje. Inna shani'aka huwa al-abtar, hakika ya wale wanaokuchukia ndio watakaoharibikiwa, kwa maana hao wanaokuchukia ndio watakaoshindwa. Sura hii ina habari kubwa sana. Siku nyingine tutaieleza katika namna nyingine inavyoweza kufanya kazi kwa maadui, kwa watu ambao wanaokufanyia chuki, ili upate kujikinga kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu katika imani, utaisoma sura hii kabla ya salatul maghrib katika siku ya leo, aljumaa ya kwanza ndani ya mwezi wa Ramadhani. Aljumaa hii ya kwanza ya ndani ya mwezi wa Ramadhani haiwezi kujirudia tena katika mwaka huu 1446 Hijria. Ndugu yangu katika imani, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie mimi na wewe unayefuatilia kipindi hiki kuweza kuisoma Suratul Kauthar, kuweza kuifanyia kazi Suratul Kauthar ili iweze kutupa manufaa na maslahi mapana katika shughuli za kupata riziki zetu insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لا حول ولا قوة إلا بالله ويا نعم المولى.